Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara ya kwanza unatufuatilia siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hii leo klabu ya Simba inashuka uwanjani ikipambana na African Sports, mchezo wa kirafiki. African Sports hawa kutoka huko mkoani Tanga wameshuka jijini Dar es Salaam kucheza mchezo wa ligi daraja la kwanza. Hivyo kabla hawajacheza mchezo wa ligi daraja la kwanza, kwanza wameamua kujipima uwezo na klabu kubwa ya hapa nchini Simba Sports Club. Na hivyo mchezo huu utaanza moja kwa moja saa 1 kamili za jioni kwenye dimba la Chamazi Complex. Kwa upande wa kocha Sven Vandenbroeck, kuna mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha Simba hii leo, na hiki ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya African Sports. Namba 1, Beno Kakolanya, golikipa ambaye baadhi ya michezo ya hivi karibuni amekuwa akipata nafasi kwenye kikosi cha Simba. Beno Kakolanya moja kwa moja ameanza kwenye line up ya hii leo. Lakini pia namba 2, David Kameta. Kameta, moja ya mabeki wenye ubora wa hali ya juu, amekuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha Simba, hivyo hii leo moja kwa moja anaanza kwenye nafasi ya beki wa kulia. Namba 3, Gadiel Michael. Gadiel Michael Mbaga amekuwa si mara kwa mara anapata nafasi kwenye kikosi cha Simba, hivyo kwenye mchezo wa kirafiki hii leo dhidi ya African Sports anazidi kuangazwa na kocha Sven Vandenbroeck ili azidi kumtazama, je, Gadiel Michael yupo kwenye kiwango chake au ndio tayari ameporomoka pale ambapo anakuwa kwenye mechi. Hivyo hii leo anaaminiwa moja kwa moja kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya African Sports. Lakini pia namba 4, Kennedy Juma, beki mwenye mwili mkubwa, beki ambaye amekwenda juu, beki ambaye amekuwa anakaba kwa uwezo wa hali ya juu. Kennedy Juma moja kwa moja anaanza kwenye kikosi cha hii leo dhidi ya African Sports. Alipata nafasi kwenye michezo ya kwanza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, tangia hapo hajaweza kupata nafasi ya mara kwa mara. Hivyo hii leo mchezo dhidi ya African Sports anapangwa ili azidi kumwaminisha kocha Sven Vandenbroeck kwenye kikosi hicho. Lakini pia namba 5, Ibrahim Ame, usajili mpya huu ndani ya msimu huu, alisajiliwa akitokea klabu ya Coastal Union ya Tanga. Hii leo moja kwa moja anaanzishwa kwenye kikosi cha eneo la beki namba 5. Amekuwa anapata nafasi kwenye michezo ya kirafiki, ila upande wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara amekuwa hapati nafasi ya mara kwa mara. Lakini pia namba 6 kwenye mchezo huu moja kwa moja Larbalia. Larbalia anapewa nafasi ya kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha hii leo akiwa anacheza kama kiungo namba 6, ikiwa kikosi cha Simba hakina wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo hilo mara kwa mara, hivyo wote wanaocheza kwenye eneo hilo wako na timu ya taifa ya Tanzania. Hivyo anapewa nafasi Larbalia kucheza kwenye kiungo cha namba 6 huku akisaidiana na Hassan Dilunga. Hassan Dilunga ambaye amekuwa akiaminiwa zaidi kucheza kwenye nafasi ya winga, lakini pia kuto kuwepo kwa viungo wengi wao ambao wako kutumikia timu zao za taifa. Hivyo Hassan Dilunga moja kwa moja anapewa nafasi ya kucheza kiungo namba 8. Tukumbuke alivyokuwa anacheza Mtibwa Sugar, alivyokuwa anacheza Dar es Salaam Africans, alikuwa anatumika kama kiungo namba 8. Hivyo moja kwa moja Hassan Dilunga atacheza namba 8. Lakini pia winga wa kulia atacheza Bernard Morrison, moja ya mawinga wenye uwezo wa hali ya juu, mawinga ambao wana vitu, mawinga ambao wanajua jinsi gani ya kuwafurahisha mashabiki. Bernard Morrison hii leo moja kwa moja atacheza winga wa kulia. Lakini pia winga wa kushoto Ibrahim Ajib ameaminiwa moja kwa moja na kocha Sven Vandenbroeck kucheza nafasi ya winga wa kushoto. Lakini pia mchezo huu washambuliaji watakuwepo wawili.
Charles Ilanfya tangu kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons hakuweza kuonekana uwanjani, hivyo hii leo moja kwa moja kocha Sven van der Broek anazidi kumwamini na anampa nafasi aonyeshe kile ambacho anacho. Kwa upande wake hii leo anapewa nafasi ya moja kwa moja kuanza kwenye kikosi hicho akiwa kama namba 9, huku namba 10 kwenye mchezo huu akiwa ni Chris Mugalu. Mugalu mmoja maseka wenye uwezo wa hali ya juu, maseka ambao wanajua kutumia vyema pale ambapo wanapata nafasi. Hivyo kocha Sven van der Broek ameangalia jinsi ulivyo mchezo na ameweza kuwatumia washambuliaji wawili. Nirejee kikosi ambacho kinatarajia kwenda kuanza kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya African Sports. Namba 1 Beno Kakolanya, namba 2 David Kameta, namba 3 Gadiel Michael, namba 4 Kenneth Juma, namba 5 Ibrahim Ame, namba 6 Larbaria, namba 7 Bernard Morrison, namba 8 Hassan Dilunga, namba 9 Chris Mugalu, namba 10 Charles Ilanfya, namba 11 Ibrahim Ajib. Kwako ambaye unafuatilia taarifa hii kupitia Swahili Media, je, kwa kikosi hiki unadhani Simba watatoboa kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya African Sports? Toa maoni yako hapo chini na mimi nitapitia. Jina langu ni Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.